Ilikuwa ni mwaka 2016. Unaifahamu hii, nafikiri masikio yako na macho yako atakuwa nakumbuka vitu vingi ambavyo vilitokea pale ambapo mnyama mtaalamu mwenyewe Msami alipoachia mabawa. Ni moja kati ya dude ambayo lilifanya poa sana mjini. Kila sehemu ukipita watoto walikuwa wanacheza ile style. Hata mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nafurahia sana namna ambavyo ametupa ile style mtaani. Sasa hivi bwana amekuja na ngoma mpya ambayo inaitwa Sare Sare, amemshirikisha Chino Kid. Ni dansa wa muda mrefu sana, lakini pia ni msanii wa muda mrefu ambaye amefanya makubwa sana hususan kwenye industry ya burudani. Amebadilisha muonekano ambavyo watu wengi walikuwa wanadhania. Kama ufahamu au mawazo yako yanakupeleka kwamba madansa sasa hivi ndio ambao wameanza kuimba, basi litoe hilo kichwani. Msami ndiye ambaye nafahamu ni wa kwanza kudansi alafu akaingia na kwenye muziki. Naitwa Dylan, sauti ya mjumbe burudani, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Sisi kama timu ya Mpenja TV tumefika mpaka nyumbani kwa Msami Tegeta huku kwa ajili ya kupiga naye stori za kiburudani baada ya kumshirikisha Chino Kid kwenye ngoma yake ya Sare Sare. Kuna kipi ambacho yeye amekiona mpaka akamshirikisha Chino Kid. Nguvu kubwa na shavu kubwa tunapewa na Achimwene. Hawa ni wataalamu wa kusafirisha abiria kutoka Dar Mbeya, Mbeya Dar. Kama ukiona safari yako yote tafute hawa. Ofisi zao zinapatikana Mabibo, Mbezi pamoja na Mbeya mjini, na wameleta mabasi mapya ya VIP kwa shilingi 55,000 tu. Sit Movie ni wauzaji wa movie kali za aina zote kwa njia ya online. Ukihitaji movie kali watafute hawa kwa sababu huduma zao zinapatikana kwa njia ya online. Ofisi zao ziko Tabata Mwananchi, mtaa wa Magengeni, na Tabata Kimanga, mtaa wa Mandela Juu. Hapa naenda kuzungumza na Msami, mzee wa mabawa.
Yo, mambo yanakuwa fresh kabisa.
Kama kaa. Inakuaje?
Mungu anasaidia.
Umepoa mzee?
Ah, si unajua tena
Kumbe hata nyumbani
upoaji kila sehemu.
kila sehemu. Sawa sawa. Mimi mara yangu ya kwanza kufahamu Msami ilikuwa ninakaa Temeke. Nilikuwa niko Temeke kule, mamangu akawa tunakaa sehemu fulani hivi, akaniambia siku moja nimelala nimeamka, akaniambia Msami yupo nje hapo. Nikakurupuka nikatoka mbio mbio. Kipindi kile kabla hujaanza kuimba uko na dance mzee wangu. Msami, jina lako tunakufahamu kama Msami. Mimi nakufahamu pia kama Gabriel, jina lako si ndio?
Ndio, Gabriel ni jina langu pia, yeah.
Gabriel. Kuna Insta pale umeweka kwenye bio umeandika Gabriel.
Yeah, ni jina langu pia, ni jina langu la ubatizo.
Au sio?
Yeah.
Mimi nataka kufahamu kwa ufupi sana ilikuwaje enzi kipindi kile? Unakumbuka nini maisha ya kipindi kile na sasa hivi?
Ah, umezungumzia kuhusu Temeke. Yeah, mimi nimezaliwa Temeke, nimekulia Temeke. Ni moja ya kati ya vijana ambao wametangaza Temeke kwa muda mrefu sana, na najivunia kuwa mtoto wa Temeke, na kama wanavyoelewa Temeke watokagi mafala.
Sure. Wanatoka Wanyamwezi, wanyama.
Wanyama wanatoka wajanja, umeona eh? Kwa hiyo mimi nimekulia Temeke, nimefanya harakati zangu Temeke, nimekuwa kwenye entertainment kwa miaka mingi, umeona eh? Tangu nikiwa mdogo. Nakumbuka mengi sana mazuri. Nashukuru Mungu nimeishi katika maisha mazuri kwa miaka mingi sana kwenye entertainment. Nimeishi kwenye maisha ya kukubalika tangu nikiwa mdogo, tangu najigundua kama mimi najua kucheza, kwa sababu mimi nimezaliwa tu najua kucheza. Umeona? Na nimekuwa maarufu kutokea huko Temeke, nikaja kujulikana mara Dar es Salaam, mara Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo maisha yangu mengi yamekuwa ni kufurahi, kupati hivyo yani naona, kwa sababu pia hata ukija kwenye familia si ni watu wa kucheka, kuenjoy, yani positive vibes, unaona. Kwa hiyo mimi naweza kusema ukinirudisha nyuma nitakwambia nimefurahia kila ambacho nimepitia. Yapo ambayo sio mazuri, lakini mimi kwangu nilikuwa naona kama ni sehemu ya kujifunza. Sio, umeelewa? Kwa hiyo yeah, I'm happy.
Miezi mitatu imepita baada ya kuachia Pepeta, ukakaa kimya hapa. Soon baada ya siku kama 5 zilizopita tu umeona ngoma mpya Sare Sare featuring Chino Kid. Mimi nataka kufahamu, unajua ngoma zako nyingi ambazo nimekuwa nikizishuhudia au kuziona video zake, umekuwa ukishoot location za nje. Unacheza na madansa vile. Huwaga unafikiriaga nini namna ya kutengeneza location zako? Kwa sababu unataka kucheza ndio maana mnashoot sana nje au ipoje?
Labda inaweza ikawa hiyo ndo sababu, lakini haiwezi kuwa kigezo cha kusema kwamba tushindwe kushoot ndani. Lakini unajua kila kitu kina feeling yake. Kwa wakati mwingine unasikiza nyimbo, unasikiza feeling ya ile nyimbo, unaona kabisa hii feeling ya hii nyimbo inatakiwa ishutiwe mazingira haya, umeona. Iko nyimbo kama So Fine nimeshuti kwenye godown ndani, nimeshuti chumbani, umeona, nimeshuti nje lakini ni beach, umeona. Tofauti labda na Step by Step nimeshuti kwenye duka la nguo, si umenielewa eh? Zinatofautiana. Tofauti na Mdundo nimeshuti Uswahilini, umeona eh? Tofauti na Soundtrack nimeshuti kabisa katika godown studio yani, Umeona, kwenye white screen. Kwa hiyo inatokana na feeling ya ile nyimbo, lakini kitu ambacho mimi napenda kukionyesha ni kucheza, kufurahi, kuenjoy, kupa dancing, ile hali ya kucheza watu nini, ndio kitu ambacho napenda kukifanya katika ngoma zangu, na kwa sababu mimi nisipocheza kwenye nyimbo watu hawaenjoy, wanataka kuona nikiwa nacheza. Kwa hiyo mara nyingi sana napenda kucheza sana kwenye nyimbo.
Msami ni miongoni mwa watu wa kwanza ambao waliswitch kutoka kwenye dancing na kuingia kwenye kuimba. Sasa hivi umefanya collab na Chino Kid ambaye naye ametoka kwenye dancing ameingia kwenye kuimba. Kitu gani ulikiona kwa Chino Kid na kwa nini ni Chino Kid sio mtu mwingine?
Chino Kid kwanza, hii ni generation yake na ni mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana. Yaani ukizungumzia vijana wanaofanya vizuri, huwezi kwenda club, huwezi kwenda sehemu za starehe zikapigwa nyimbo tano usipigwe nyimbo ambayo inamhusu Chino Kid. Umeona? Kwa hiyo ni kijana ambaye anafanya vizuri. Na kwa sababu hii ni generation nyingine, navo brand na mapioneer wa generation hii inanisaidia mimi kuendelea kutangaza mziki wangu. Sijui umenielewa? Lazima tukubali kila muda kuna watu wake. Kwa hiyo ili uendelee kuwepo, jiengage na hao watu wa wakati huo. Umeona? Kwa mimi niko na vijana wa nyakati zote. Nimekuwa na watu wote. Nikikaa na old school napiga nao story, tuna vibe. Nikikaa na wa wakati wangu napiga nao story, tuna vibe. Nikikutana na mbele yangu napiga nao story, tuna vibe. Na ndio maana unakuta nipo tu kila siku. Lakini mbali na hapo, uwezo wake wa kucheza, namna ambavyo anacheza Chino imenivutia zaidi mimi kufanya naye kazi. Tofauti na hilo, mimi na Chino tunajuana muda mrefu sana. Mimi namfahamu Chino miaka mingi sana. So, uwezo wake ni mkubwa sana na nafikiri pia tumejuana muda mrefu.
Dancing style yake.
Kama watu wanahisi Chino ameanza juzi, Chino ameanza kucheza miaka mingi sana. Amecheza kabla ya kuwa na Rich Mavoko, kawa na Rich Mavoko. Miaka mingi namfahamu. Na ukaribu wetu ni wa muda mrefu sana, umeona. Kwa hiyo ulipofika wakati sahihi wa kufanya jambo nikasema kwa sababu wewe ndio mtu ambaye anafanya ngoma za mapiano sana. Na watu wamekuwa request sana nifanye ngoma za mapiano. Kwa hiyo nikasema huyu atakuwa mwenyeji wangu kwenye hizi ngoma. Yeah.
Watu wamekuwa na maono, wakisikia neno Msami basi wanafikiri kuna maadhi fulani ya ngoma ambazo Msami anazo kama mabawa, mdundo. Namna fulani unasema hata mtu akisikia kwamba anasema huyu ni Msami. Msami ilikuwaje ukaswitch kuja kwenye mapiano? Kuna kitu gani ambacho ulikiona? Kwa sababu kila mtu anafanya mziki kutokana na namna ambavyo yeye ameona kwa upande wake. Kwako ilikuwaje?
Hizo ni fikra tu kwanza, naweza kusema watu zinawaharibu. Mwanamuziki anaweza kufanya mwanamuziki wowote ambao yeye anajisikia kufanya. Na sio mbaya, hakuna shida mtu kuchagua muziki wowote kufanya. Unajua, kwa sababu miziki yote kama unaweza kuimudu unafanya tu. Tunaona wenzetu mbele wanafanya kila aina ya muziki wanafanya, na sio tatizo sana. Kwa mimi binafsi niliona muziki wa mapiano ni muziki ambao unafanya vizuri kwa sasa hivi, na mimi ni mfanyabiashara. Kitu wanachosahau wa Tanzania, sisi wanamuziki ni wafanyabiashara. Unaangalia kitu gani kinauza, si umenielewa? Unaangalia kitu gani kinauza, sababu nia na madhumuni ni kuweza kuendesha maisha yetu, kujikwamua kwenye familia zetu. Sawa, ndio tunatumia muziki kuelimisha, kuburudisha, si umenielewa? Lakini at the same time ndio ajira yetu, si umenielewa? Kwa lazima nitafute kitu ambacho kitaweza kunitengenezea pesa.
Kutokana na soko usiku.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Wakati uko studio mnatengeneza ngoma na Chino, kitu gani mlikuwa mnafikiria? Kwa sababu ngoma inaonekana ina maadhi ya kucheza. Wewe ni dancer pia na yeye ni dancer. Style, nani alikuwa anatoa sana style kutokana na nyie ambavyo mmeswitch pamoja?
Ile nyimbo nilianza kurekodi mimi kwa sababu mimi ndo mwenye nyimbo. Mimi nilianza kurekodi yote. Baadaye ndo nikamtumia Chino na producer akaenda akamrekodi. Alirekodi kwenye studio yake, home studio, verse yake. Kwa hiyo mimi ndo nilitengeneza wazo la tunachezaje ni, lakini mimi kabla ya kutengeneza mziki nilipitia kwanza miziki ya mapiano nisikilize nione, haswa miziki ya Chino.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa napitia nyimbo zake, uchezaji, uimbaji, nimesikiliza nyimbo za Mario, uchezaji wake humo kwenye nyimbo, uimbaji wake. Nikasikiliza nyimbo za wa South Africa, nikasikiliza nyimbo za baadhi ya wasanii wanaimba mapiano hapa, umeona? Lakini mi test kubwa ya naita bongo piano.
Bongo piano.
Na feel sana test ya muziki ambao wana piano ambao wanafanya Mario.
Okay.
Na feel ile badi kuna namna, kuna vitu naviona navipenda. Kwa hiyo nikawa nasikiliza sana ule uimbaji wake nini. Kwa hiyo nikajifunza kitu. Uchezaji wao vijana sasa hivi hawa mapiano kina Poshi, kina Papi, wakina Dogo Noma, umeona Chino mwenyewe, umeona kina Daddy Boy, kina Angel Nyigu, sijui Baby Drama na wengi ambao wanacheza michezo ya sasa hivi.
Noma, sure.
Nikawa najaribu kuangalia kina Nyoli, sikimtaja Nyoli bana, Nyoli ni master kabisa. Kwa hiyo nikawa naangalia na mimi nikaona okay, naweza kutengeneza style hii na hii na hii na hii na hii na nikaimba hivi na hivi na hivi na hivi. Baadaye nikampelekea audio Chino, nikamwambia sasa hiyo sehemu ambayo iko wazi unaweza ukaweka kitu chako ukajazia.
Msami ni dancer wa muda mrefu sana. Sasa hivi competition ya dancing imekuwa ni kubwa, hususan ni kuonekana kwamba dancing inalipa, watu wana switch kutoka kwenye dancing kwenda kwenye muziki. Baada ya wewe kuanzisha, watu wanaona imekuwa kuna amshamsha nyingi sana sasa hivi mjini kutokana na dancing. Dancing inalipa kweli kweli sasa hivi. Competition unaionaje ya dancing sasa hivi? Tukiachana na huko nyuma ambapo ulianza muda mrefu, sasa hivi unaonaje akina Chino Kid, akina Dogo Noma kama ambavyo umewataja, Angel Nyigu, Setif Baby, watu wana dance sana sasa hivi, hususan TikTok inawanyanyua sana. Unaonaje competition hii? Kwako kuna kipi cha tofauti unakiona kwenye game?
Mimi naona iko sawa tu kwenye age yao. Iko sawa. Huwezi ukairudisha nyuma ukasema ushindanishe na ya wakati wa nyuma. Unajua kwa muda huu ambao wao wapo, hicho ndo ambacho kinawaladhimu wao kufanya. Sio, umenielewa? Lakini labda nikiambiwa nishauri, nitawashauri labda wachimbe zaidi mbali na kuentertain watu. Unajua labda mimi binafsi mimi ni mtu ambaye naweza kukuridhisha wewe kulingana na kinacho trend, lakini kwa nini unaniona bora muda wote ni kwa sababu mimi na deal sana na professionalism. Yani niko deep sana kwa kujua kwamba ukiacha hivi vitu vinavyo trend, mimi kama dancer natakiwa niwe na misingi gani ili niendelee kuwepo miaka na miaka. Sio, umeelewa? Umeona? Kwa hiyo wao mimi nitawaambia tu wafanye hivi vitu vinavyo trend, lakini wa train zaidi kuweza kuwa professional zaidi, kuweza kuwa na vile vitu ambavyo vyenyewe sasa vile basic kwenye dance, unajua ambavyo waga havifi, vipo na ndio msingi wa hivi ambavyo vina trend. Sio, umeelewa? Kwa sababu ukitoka hapa ukaenda kwenye mafestival ya dance, ambao sasa hayo ni mafestival ya dance, utakutana na vitu tofauti na hivi ambavyo unaviona kwenye mitandao. Vitu vingine ambavyo unaweza kusema bana hiki noma, hiki noma. Kwa hiyo wa train hivyo vitu pia wawe navyo. Mimi sasa hivi hapa tacheza hizi ambazo zina trend, lakini pia nikikutana sasa na professional wenzangu kwamba bwana tunacheza sasa. Tunacheza ile professional ambayo shabiki ili ajifunze inabidi atumie miaka mitatu minne. Bado hicho nitafanya pia. Kwa hiyo ile pia inakupa flexibility ya wewe kuweza kucatch moves zozote zitazokuja. Yaani ukishajua ile basic ya dance yani as professional, yani inakupa flexibility ya wewe kuweza kuwa na utayari wa kucatch any type of moves ambazo zitaletwa, zitakuja kwenye trending nini, umeona hivyo yani.
Okay.
Ya, lakini ukizungumza kwenye generation yao wanafanya poa, wanafanya vizuri sana sana, na napenda namna ambavyo wao wanafanya kwa sababu uchezaji wao unafurahisha, una enjoy, unajua yeah.
Kuna kitu gani kinakukera kwenye dance?
Hakuna kinachonikera kama nilivyosema, kila zama zinabadilika kulingana na hizo zama na nini watu wanapenda. Kwa hiyo ukikereka na zama za watu utakuwa unakosea. Yaani unatakiwa ufurahie na wewe ujoin, na ndio maana unaona mimi nimejoin na vijana, twende pamoja hivyo hivyo, watakuja wengine tuna join, ndio tunakuza tasnia.
Sure. Kuna kipindi Msami ulikaa kimya sana. Pengine ni kitu gani ambacho kilifanya ukae kimya na sasa hivi umerudi kwa kasi?
Mimi nafikiri namna ya kujitafakari wakati mwingine, namna ya kujitafakari na kuona unawezaje kuwa bora zaidi kwenye game, unaona. Na mimi mawazo yangu yako mbele zaidi ya muda. Kama ukiangalia hata nyimbo zangu, vitu nilivyokuwa navifanya, naona ndio sasa hivi vinafanyika sana. Kwa hiyo huwaga napata shida sana kurudi nyuma kuwa na watu sawa. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa ninajitafakari kwamba Mbona kila kitu nachokiwaza kiko mbele ya muda? Natakiwa nizidi kuwaza mbele ya muda au natakiwa nisimame hapa kwenda sawa na watu? Sio, umenielewa? Kwa hiyo kujitafakari na kutafuta kitu bora zaidi ambacho kitaendana na wakati, umeona? Lakini bado kuna namna nilikuwa naangalia jinsi gani naweza kujipata vizuri kwenye game. Yaani nijipate vizuri kwenye game yani. Unaona? As you know, game ina changamoto nyingi sana. Game yetu ina vitu vingi sana.
Msami hapa bado kwa maana kwamba bado hujajipata?
Nimejipata, lakini kuna level ya kujipata. Kila mtu najua ana kipimo chake ambacho amejiwekea. Sijui umenielewa. Unashukuru Mungu kwa hatua ambayo umepiga. Ulikuwa na wazo la kuwa mtangazaji. Leo hii unashika mic. Lakini haimaanishi safari yako imeishia hapa. Kuna mtu anaweza akahisi wewe umeshajipata.
Sure.
Lakini kumbe wewe lengo lako ni zaidi ya hapa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo kwenye level ya mafanikio ya kawaida naweza kusema niko fresh, niko vizuri. Lakini kwenye level ya ndoto zangu bado sijafikia. Si umenielewa? Nafikiria siku nisimame kwenye jukwaa kubwa, labda jukwaa kama la Grammy, jukwaa kama la BET, si umenielewa? Majukwaa makubwa ambayo O2 Arena ni perform show, umeona?
Tu
Na uwezo huo mimi ninao, sema sasa nafikaje pale, investment na nini, bado sijajipata vizuri, naona. Lakini uwezo huo mimi hata yani ukiamua sasa hivi unichukue univalishe huo ukubwa papo kuweza kuperform O2, yani nitakusurprise hata kesho asubuhi.
cha tofauti kabisa kita.
Yani nitakusurprise mjomba. Yani wewe mwenyewe unaweza kusema huyu jamaa ni mnyama. Mimi ni mnyama kabisa kwenye performance.
Nakuelewa.
Yani sijisifii, lakini kuna muda inafika mpaka inabidi sasa nipunguze kufanya vitu vingi. Kwa sababu sometimes kufanya vitu vingi unaonekana jamaa anapania, kumbe ndio kitu ambacho umebarikiwa.
Unawaza mbele zaidi.
Mimi ukiniambia nikipima kwenye 100%, mimi nimefanya 5% ya kile ninachokiweza.
Ah, Msami.
Nakwambia ukweli. Mtafute mtu ambaye ananijua mimi way back. Muulize hivi unamuonaje Msami kwenye performance? Amefanya vile Msami unamjua wewe? Atakwambia hapana, hajafanya Msami namjua mimi. Mimi bado sija perform kwenye level ile ambayo mimi naitaka. Kwa sababu kuna muda kuna vitu naogopa kuvifanya, yani naona nitavipoteza tu. Vinahitaji kwenda kwenye majukwaa ambayo yataniheshimisha. Si umenielewa? Namna ya uandaaji na nini. Kwa hiyo kuna muda unaona sasa hiki hata nikikifanya kwanza hakitaonekana. Nitafanya kitu kikubwa kwenye majukwaa ambayo hakitaonekana. Si umenielewa? Kwa hiyo mimi naendelea kuomba Mungu, kama nikiweza kufanya hivyo vitu kwenye huo ukubwa, nikalitangaza taifa langu, tafurahi sana. Na ninaweza, yani ninaweza. Yani mimi ukinichukua mimi kwenye ukubwa huo, utanisimamisha na msanii wowote kwenye performance wa duniani.
Na unaua.
Yani Watanzania wajue kama siku nikisimama kwenye majukwaa makubwa wajue kuna mwakilishi.
Au sio? Anaitwa Msami Gabrieli ndio jina lake halisi. Mimi nimelikariri hili kupitia Instagram account yake pale, ukipita utaona my name is Gabrieli. Nilipita pale nikaona hivyo. Tunakuwa nguvu kubwa na wataalamu kweli kweli hawa wanaitwa Mapembe Lukago, wanasafirisha mizigo kutoka China na kuja Tanzania ndani ya siku 28 tu na ukanda wote wa Afrika Mashariki. Watafute hawa kusafirisha mizigo yako kwa gharama nafuu, lakini kwa ubora ulio juu sana. Msami, kuna kipindi nilifuatilia interview zako nikaona interview yako moja ulisema kwamba ulivunjikaga mguu.
Yeah.
Ni mguu eh?
Kuteguka. Unajua kuna tofauti ya kuvunjika na kuteguka.
Uliteguka? Uliteguka wewe.
Kuteguka, niliteguka mguu, sasa kuteguka mkono kwenye uchezaji tu.
Dancing.
Inatokea.
Okay. Ilikuwaje? Yaani baada ya pale ulikata tamaa, baada ya pale fikra zako zilikuwa nini kwamba bwana inaweza ikaniua hii?
Na hivyo ni vitu vya kawaida kwenye sanaa ya uchezaji.
Okay.
Ni vitu vya kawaida. Kuna wakati mwingine unataka kufanya power moves, kwa hiyo unapoenda kujifunza au kwenye majukwaa. Mimi nishai kufanya back tuck.
Yaani kwamba TikTok ya nyuma hii.
Back tuck, ni back tuck.
Back tuck.
Kwa hiyo nikaenda hewani nikashindwa kumaliza ile mzunguko. Kwa hiyo nikarudi na kichwa.
Ai ai.
Isha kutokea hivyo, umeona. Nisha kufanya pia front flip.
Front flip. Yaani hiyo unaenda kwa mbele.
Unaenda kwa mbele, umeona.
Ikatokea nikataka kuzunguka mara mbili hewani, kwa hiyo nikapiga kichwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo vinatokea kwenye uchezaji.
Vipo. Vitu vigumu vigumu.
Lakini pia nishawahi kushtua kiuno, tuseme ndo kiuno, si ndo nyonga, jukwaani, lakini watu hawaku notice.
Nyonga. Ukaendelea na show.
Nikaendelea na show. Kwa hiyo ni changamoto katika uchezaji nini, umeona.
Siku hizi vitu vigumu vigumu hivi hatuvioni, yani ile mtu kafanya hivi kabinuka hivi. Tunaona watu wana dance wana hivi na hivi. Unafikiri kuna shida gani yani?
Sasa hiyo ndio inakuja kwenye professionalism ambayo nilikuwa nakuelezea kwamba kuna vitu lazima uwe pro uweze kuvifanya.
Huwa tofauti.
Yani professional, yani hiyo sasa, yani unaona michezo mingi, unaona mpira wa miguu, unaona basketball, unaona, lakini kuna ile yenyewe sasa kwamba hii ndio professionalism, yani kwamba mtu anacheza au anaimba kama professional singer au kama professional sijui footballer, umeona? Kwa hata kwenye kucheza kuna vitu pro ambavyo sio kitu ambacho shabiki anaweza kukikopi. Yaani hicho kitu lazima ukifanyie mazoezi, ukifanyie mazoezi na kufanya masiala kinakuumiza, sio tu kukuumiza, kinakutia mpaka kilema.
Sure.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vigumu, sio vitu vyepesi, umeona. Na vina credit kubwa internationally. Yaani ukivifanya hivyo vitu kimataifa vinakupa credit sana. Sio, umenielewa? Na mfano labda kwenye mashindano makubwa ya dunia makubwa ambayo labda kama So You Think You Can Dance, waangalie vitu vidogo vidogo, kwa sababu mashindano makubwa ya dance duniani ni So You Think You Can Dance, ABDC siku hizi hayapo, American Best Dance hayapo. So You Think You Can Dance ndio mashindano makubwa, yani kama ligi ya mpira tuseme ligi gani, ligi kubwa ligi gani?
Champions League.
Ehe, si umenielewa? Kwa hiyo So You Think You Can Dance ndio shindano kubwa la dance ambalo ukienda pale ukipata mshiriki ambaye ameingia katika mchakato wa kutafuta mshindi, yani sasa huyo ni mwamba.
Okay. Sio mchezo. Mwamba.
Yani huyo ni mwamba kabisa yani.
Tunaona siku hizi madansa wanatembea na mageng.
Na ndio wale wanaofanya So You Think You Can Dance ndio ulikuwa unaona kwenye zile Step Up movie. Kama ulikuwa
Okay, nasifahamu.
mli kuna washindi wa So You Think.
Nilikuwa nakuja huku kwako.
Wale unaona kwenye movie ya Step Up, asilimia kubwa ni washindi wa So You Think You Can Dance, na wengine wametoka kwenye American Best Dance. Kwa sababu hizo ndio majukwaa makubwa ya wacheza muziki. Ukiacha World of Dance sijui umeona, yapo majukwaa mengine makubwa makubwa, lakini top kabisa ni So You Think You Can Dance.
Ni haya.
Na ndio wale mastaa kwenye So You Think wengi ndio wamecheza zile moves za Step Up.
Okay. Tunaona siku hizi madansa wanakuwa wanatembea na mageng yao. Msami, geng lako hatujakuona siku ukiwa na geng. Yaani siku hizi Msami umejichimbia fulani hivi, ukija na dude umekuja dude umepoa. Hutaki mambo mengi.
Magengi yapo. Magengi yapo, lakini kwa nini niwe nalo? Linatakiwa lije kwa sababu. Kwa hiyo ninapotakiwa naenda sehemu, kwa sababu mimi ninapokuwa na watu, jua kila mtu ana shughuli yake anaifanya.
Sure.
Kuna sehemu inanihitaji mimi, nitaenda mimi. Kuna sehemu inanihitaji mimi na manager, nitaenda na manager. Kuna sehemu inanihitaji mimi na dancers na manager. Kwa hiyo inategemea naenda wapi, naenda kufanya nini. Kwa sababu mimi naangalia sana biashara, naangalia hichi ninachokifanya kinanilipa vipi. Kama nabeba timu kubwa alafu hainilipi kitu. Mimi nimeshatoka huko, nimeshavuka, nimeshajaribu, kwa hiyo nimeshaona lipi linanisaidia na lipi halinisaidii. Umeona? Nimeshapitia vyote hivyo unavyovisema. Kwa hiyo nimeshapima na nishajua kwamba hiki kinanisaidia, hiki hakinisaidii, hiki nakibeba kina madhara gani baadaye, hiki hakina madhara, najua nimeshafanya vyote, nishapitia.
Tumalize na hili kwenye muziki. Game ya muziki sasa hivi unaionaje? Competition ipoje kwa upande wako? Maneno mengi sana yazungumziwa huko, wengine wakisema kwamba mapiano iondoke Bongo, Msami kafanya. Nini ambacho unakiona cha utofauti kimebadilika? Tumalize kwenye muziki kwa afu tuhamie kwingine.
Amapiano haitakiwi kuondoka, inatakiwa kuendelea kuwepo. Si ni mziki kama ilivyokuja miziki mingine. Ni mziki tu kama ilivyokuja miziki mingine. Sio, umenielewa? Kama umeshindwa kufanya, waache wanaofanya wafanye. Kwa sababu huwezi kumchagulia mtu biashara ya kufanya, ili mradi avunje sheria. Sio, umenielewa? Unaweza ukahamasisha watu kubadilisha mziki, lakini usitumie nguvu kubwa kuaminisha kwamba watu kwamba hii biashara ya mapiano sio nzuri. Tafuta namna ya watu kuwahamisha wa switch.
Switch.
Aidha toa ngoma kali, badilisha trend, sio, umenielewa? Badilisha upepo.
Hizi kelele za kusema mapiano sio nini nini, unaonekana tu ni una chuki labda, si umenielewa?
Watu watafuta pesa.
Watu wanatafuta pesa. Billnass alijibu point moja very clear kwamba mimi natamani kufanya mziki wa kuelimisha, niwape watu elimu, lakini biashara inataka miziki hii, na mimi nataka kula na familia, nataka pesa.
Lazima ni switch.
Kwa mimi napata trend, lakini haimaanishi kwamba eti mimi huu mziki naufanya na ufurahia. Mimi si ufurahii, lakini ndo trend nataka hivi. Alijibu very clear. Kwa hiyo ni biashara, watu lazima waelewe. Msanii ni bidhaa. Msanii ni bidhaa kama hizi bidhaa nyingine. Yaani usimchukue Gabriel, mchukue Msami as brand. Yaani Msami. Mimi nikishakaa hapa, hii mic sijui ni brand gani, ni kama hii mic Mpenja TV, brand yake ya mic yenyewe kabisa, umeelewa?
Mpenja TV. Ah, okay, boya.
Bidhaa Boya, si ndio inaitwa Boya? Ni bidhaa, si umeelewa? Kwa hiyo mimi Msami kama brand nasimama kama brand. Yaani usinichukulie Msami kama binadamu na mambo yangu mengine. Kwa hiyo brand inaangalia jinsi gani ijiuze ili kuweza kuingiza pesa. Kwa hiyo mimi nataka nijiuze. Sasa hivi kuna mapiano, brand yangu itajihusisha na mapiano. Sasa hivi kuna sijui tongue twister, sijui ni rap kama twister hivyo, nitafanya hivyo. Sasa hivi sijui kuna muziki gani clank, nitaimba clank. Sasa hivi kuna hivyo yani.
Watu wana switch.
Watu wana switch. Kwa sababu tukitaka kuanza kukosoa, tuanze kukosoa muziki iliyokuja hapa katikati, walikuja wakina Marehemu CP na Clank. Tungeikosoa nayo Clank. Tungeanza kukosoa kila muziki unaokuja kwamba wote tubaki kwenye basic, kwamba lazima wote tuimbe kama ni R&B basic, kama ni hip hop basic.
Tufanye hivi.
Vitu vinakwenda vikibadilika. Hata vizazi vya nyuma vikiamka sasa hivi viseme jamani, muziki ya kuoga hiyo, tuchukueni mangoma ya asili tuweke sasa tupige, hatutaki tena mambo yenu ya hip hop, tuchukue magoma tuweke pale, tuvae vibwaya nini tupige.
Tuue.
Mambo sio ya kuvaa suruali za jeans nini hatutaki.
Mambo mabwanga nini?
Mambo hatutaki. Sasa tutaenda wapi? Mambo yanabadilika kulingana na wakati.
Sure kweli.
Wewe ukisema mapiano haifai na wanyuma yako atasema cha kwako wewe hakifai. Tutarudi turudi kwenye sindimba sasa. Turudi kwenye mangaka sasa.
Mambo ya
Ngondo turudi huko. Tutoe madude yetu mangondo yaende huko mabiti na wapi.
Au sio? Msami kwa ni shabiki wa Young Africa.
Mimi nashabikia Yanga. Mshabiki wa Yanga.
Yanga bwana. Hamna bwana, kwa mara nyingine tena baada ya miaka kadhaa kupita amefanikiwa kuingia katika hatua ya makundi ya vilabu klabu bingwa barani Afrika. Kundi hili hapa bwana, umeliona hapa. Mmepangwa bwana, mpo na Al Ahly kutokea Egypt, Sierra Beldadi kutokea Algeria, lakini pia Medeama SC kutokea Ghana.
Ndio.
Kundi baada ya kuliona umelionaje? Mnavuka kwenda hatua ya robo finali?
Yanga imebadilika. Yanga ya rais wetu Bwana Els sio Yanga ambayo imepita huko nyuma. Umenielewa? Lakini mbali na hapo, kwenye mchezo wowote unapokwenda kushindana unatakiwa ujipe imani ya ushindi. Mimi naamini tutafanya vizuri kwa kikosi ambacho tunacho, kwa mfumo na aina ya uendeshaji wa timu yetu, tutafanya vizuri inshallah. Mungu atajalia tutafanya vizuri. Mimi siangali, yani kwanza unavyoniuliza, hata kama ningekuwa naona kuna shida nisingekwambia kuna shida, ngombe tunafanya vizuri. La shida siioni. Kwa hiyo tunafanya vizuri, mimi na uhakika.
Mnafika hatua ya robo finali.
Yaani tutawashangaza Watanzania kwa mara nyingine tena.
Msimu wa mwaka jana mlifika hatua ya finali ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Mwaka huu naiona timu yako ikiishia hatua gani?
Yaani mwaka huu Yanga ni timu ya makombe.
Au sio?
Yaani ni timu ya makombe. Kwa hiyo watu wa Yanga wasimame tu na timu yao, waisupport tu timu yao. Si umenielewa? Bila kuona kwamba okay. Juzi kati hapa tulicheza mechi na nane tukafungwa na EF.
EF.
Watu wakaongea ongea sana. Manara aliongea vizuri sana kwamba hakuna timu inayocheza miaka yote yenyewe inashinda tu inashinda tu. Lazima kuna muda utafungwa, na wakati mwingine unafungwa na timu ya kawaida sana. Sio umenielewa? Ndio mchezo ulivyo, ndio michezo ilivyo. Na kuna kuwa na vitu vingi sana vinavyopelekea timu kupoteza wakati mwingine. Sio umenielewa? Hata uwe mtu wa mazoezi vipi, kuna muda ule uimara wako unashuka kidogo, either kwa sababu ya back to back, uchovu, umenielewa?
Chovu.
Unakuta wakati mwingine labda kuna shida, labda kuna wachezaji wana injuries, umeona? Kwa hiyo sisi mashabiki tunaweza tukawa tunaona Lakini kocha na jopo lake wanajua nani acheze na nani asicheze, na wana sababu za msingi. Kwa sababu mimi sidhani kama kuna kocha au jopo lile liende pale lipeleke timu mbovu kwa kigezo cha kwamba tukafungwe.
Sio kweli.
Sio kweli. Si umenielewa? Kwa hiyo hebu tuwape moyo wachezaji, tuwape moyo makocha, sio tu kwa Yanga, hata kwa timu nyingine. Mimi binafsi napenda mpira umekuwa sana.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwa nimeacha kufuatilia mpira kwa miaka mingi sana. Yaani nilikuwa sio mfuatiliaji wa mpira kihivyo. Na bado kuna mambo mengi sasa hivi kwenye mpira siyajui, ingawa mimi ni mchezaji mzuri tu.
Unasakata bwana.
Nacheza namba 7, nacheza 11.
Namba ngapi?
Nacheza tu mpira vizuri.
Pembeni.
Unajua tunashindwa kuelewa, wakati mwingine unaweza ukawa unamwangalia msanii kwenye TV ukawa unamchukulia huyu labda ni brother man fulani hivi, huyu sijui ni. Kila mtu ana background yake, ana vitu vyake anavyofanya.
Sure.
Mimi nacheza timu ya Bongo Flava.
Mimi nataka nishangae. Okay.
Hata siku ya kwanza wakati nakwenda kucheza Bongo Flava, kuna watu wao walikuwa wanajua tu Msami Bisho.
Sami Bisho.
Kwa hiyo walinipa namba kama kunijaribu tu waone itakuwaje. Lakini wenyewe walipata majibu kama anajua kucheza mpira au sijui kucheza mpira.
Ukakichafua. Sijui. Mimi nataka nishangae.
Mimi nimekuwa Temeke.
Unajua madansa.
Temeke usipocheza mpira mtoto wa kiume wewe unajua.
Ninaelewa.
Si unanielewa? Yaani Temeke usipocheza mpira mtoto wa kiume, yaani ufanye nini sasa?
Ufanye nini sasa?
Kwa hiyo mimi nimecheza mpira sana Temeke. Lakini ni vitu ambavyo havikuwa kwenye ndoto yangu.
Sure.
Kwa hiyo nikawa nafanya vitu vingine. Si umeelewa? Wapo waimbaji muziki wengi na wachezaji mpira wazuri sana. H Baba, wakina Fobi, wakina Amini. Lakini kwa mtazamo wa haraka haraka H Baba unaweza ukaona kama anajua kucheza mpira.
Hapana.
Na vile anavyoongea ongea unaweza kusema boya tu.
Hamna shughuli.
Lakini H Baba ni mchezaji, akikaa chini akifanya mazoezi, yaani ni mchezaji mzuri tu.
Ana utwanga.
Ni vile kwa sababu hakuna mazoezi, hatufanyi mazoezi.
Sure. Lakini wapinzani wako bwana Simba, umeona kuna kundi lao wamepangwa na timu zote ambazo wameshacheza nazo.
Nimeona.
ASEC Mimosas hapa kuna Wydad Casablanca, lakini pia Jwaneng Galaxy ambao waliwatoa katika hatua kama za mwanzoni za kwenda kufuzu hatua ya makundi.
Ya nimeona. Hiyo sasa ni changamoto yao, siwezi kuwasemea.
Unaliona kundi wakivuka kwa sababu washacheza nao, wanafahamu wapinzani wao.
Simba sio timu mbovu. Na mimi binafsi Simba kufanya vizuri, ukiachana na ule upinzani sasa utani wa jadi, Simba kufanya vizuri ni sehemu pia ya kuitangaza pia nchi. Umeona? Kwa hiyo mimi nawatakia tu safari njema na wao wafanye vizuri. Lakini nitawaambia tu kwamba nafikiri Simba sasa hivi ni timu ambayo kama yani wanatakiwa kukaa chini na uongozi wao, kuna baadhi ya mambo wayaweke sawa. Bado kuna vitu haviko sawa ndani ya Simba ukiangalia. Sasa vile vitu vinaweza vikawa vinawafanya hata wachezaji nao wasiwe na ile morali nzuri, unaona, wasiwe na matokeo mazuri wakati mwingine. Umeona, lakini Simba ni timu ambayo inafanya vizuri na wachezaji wazuri tu.
Sawa sawa.
Umeona? Ila kwa upande wangu Yanga tumejipanga vizuri, kikosi chetu wewe mwenyewe unakiona. Tuna wachezaji wazuri.
Kesho kutwa Simba wanacheza na Al Ahly hapa kwenye African Football League.
Tuna map pale, unajua map, Map.
Ramani. Niambie hiyo. Hiyo ikoje?
Hiyo map pale tuna Mzinze, Max Nzengeli, tuna Aziz Ki na Pacome.
Max na Pacome.
Hiyo inaitwa map.
Map, ramani fulani hivi.
Ramani fulani.
Lakini kesho kutwa Simba anacheza na
Hivyo vyuma vikiwepo pale ujue.
Sasa mbona unakimbia kwenye Simba?
Simba wacha wajisemee.
Acha niseme.
Wacha wajisemee. Mimi sitaki kuwasemea.
Au sio? Tumalize na hili. Kitu gani ambacho kinakuumiza Msami mpaka sasa hivi tangu ulipoanza na mpaka umefikia hapa hujakitimiza, lakini unatamani ukitimize sasa?
Kitu ambacho natamani kukitimiza, natamani kuperform kwenye jukwaa kubwa la kimataifa ambalo litakuwa limeshirikisha wasanii wakubwa. Nimesha perform kwenye majukwaa makubwa lakini locally.
Sure.
Majukwaa makubwa ya kimataifa lakini locally. Yapo matamasha makubwa ya kimataifa ambayo yanafanyika hapa ndani yanashirikisha wasanii wakubwa wa kimataifa. Lakini audience ambayo tunayo ni ile local audience ambao wananifahamu, wananijua. Kwa hiyo natamani kwenda kwenye majukwaa ambayo audience mpya wajiulize huyu ni nani?
Chuma kimetoka wapi?
Sijui umenielewa eh? Hicho ndio nitoke nje nikaperform labda London, nikaperform Brazil, sijui Ufaransa, Marekani.
Brazil.
Umeona, kwenye majukwaa ambayo mtu akikaa anasema
Sio mchezo.
huyu nani?
Kucheza na kuimba Kipi kimoja kiacho kimoja kifanyike kwako?
Ah, sema mwanangu utanionea.
Kwa nini?
Vyote navipenda.
Vyote. Lakini kimoja unakifanya sana.
Mimi ni mchezaji kwa asilimia kubwa, mimi nacheza sana.
Basi nimekuelewa. Nimekuelewa. So lazima tuongee sana.
Kabisa.
Tumeelewa kiwandamizi au vipi?
My sweetie, my lover, happy day, today is your day. Na ulivyopendeza, I swear to let you pay. I want to marry you, baby. Nasema step by step, kiuno kidogo, pole pole kwa manjonjo. Wanaoleta leta zogo humu ndani, wanipishe nipite niwape burudani. Nauliza vipi kwani, vipi kwani, niwape show ngangali, show ngangali, minavo densi wanapenda. Naweka mikogo, ongeza besi, walete huku, waluke makopo, yani densi navoipenda. Kama nimelogwa na madakesi nateketeza. Mimi nawapoteza, sema vipi kwani, shemeji yangu nani? Nataka nimjue, memsevu jina gani? Nataka nimjue, shemeji yangu nani? Nataka nimjue, memsevu jina gani? Nataka nimjue, esale sale maua, siyejua kuchagua chumba wake. Yo, Msami Baby King Gabriel unanicheka kupitia Mpenja TV. Tuko live kabisa. Mpenja TV ndo habari ya mjini. Msami Baby King Gabriel, Jesus last born, I'm out man.
Bwana anaitwa Msami Gabrieli, ni mnyama kweli kweli, ni dancer wa muda mrefu. Dancing ni kucheza, dancer ni mchezaji, si ndio?
Yeah.
Kiingereza hiki bwana. Nimepiga naye stories za kiburudani nyingi sana hapa, lakini amefunguka kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika, timu yake Young Africa, nakwambia ni msimu wa makombe. Kama mwaka jana walifanikiwa kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa nini msimu huu isiwezekane? Naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela, timu ya Mpenja TV. Tulikuwa Tegeta kwa Msami, nyumbani kwake kabisa hapa. Sisi tunapoa nguvu na Vunja Bei. Wanauza jezi za Simba, Yanga pamoja na Singida, lakini t-shirt kali, pants kali, jeans kali unazipata kwao Sinza pamoja na Kinondoni. Mikoani pia wapo. Mpenja TV ya kiburudani, Mpenja TV ya kimichezo zaidi. Asante, karibu.
Oh, in! Wow.